Namna ya kulipokea neno la Mungu. Na ninakumbuka nikikueleza kwenye session ya mwisho kwamba tunalipokea neno la Mungu kwa njia ya maombi. Right? Tunalipokea neno tukiomba. Tunalipokea neno tukiomba. Moja ya vitu vitakusaidia kwenye safari yako ya kutembea na Mungu ni kujua kuyabeba pamoja mambo haya mawili, maombi na tafakari zako za neno. Kila unapoanza kutaka kusoma neno la Mungu, ni vizuri kuanza katika hali ya maombi, kuomba kwamba Mungu azungumze na wewe wakati huo unaposoma na kutafakari neno lake, na kuwe na hayo matarajio ndani yako ya kwamba utamsikia akisema na wewe. Time yako ya study ya neno usiendee kikawaida, la sivyo itakupa matokeo ya kawaida. Ukiheshimu na ukaianza kwa maombi, kuomba kwamba Mungu aitumie hiyo time yako ya kusoma neno kuzungumza na wewe, you will hear from him. Jifunze kuto kusoma tu Biblia. Unaposoma Biblia, isome katika hali ya maombi. Moja ya kitu hiyo inafanya na wewe ni kuyafungua macho yako yaweze kuona vizuri, kwa sababu kinachopaswa kuona unaposoma Biblia sio macho haya ya nje, ni macho ya ndani, na macho ya ndani yanapaswa yafunguliwe ili yaone. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya kwanza Mtume Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. Na anachofanya hapo ni maombi, analiombea kanisa la Waefeso. Anaomba wafunguliwe macho ili macho yakifunguka wapate kujua. Wewe unapoenda kwenye tafakari zako za neno, unaanza kusoma Biblia, omba macho yafunguliwe. It's important. Or else Biblia kitakuwa ni kitabu cha historia tu kinachokupa taarifa nzuri. Na mimi ninajua wewe unaenda kutafuta zaidi ya taarifa nzuri, unaenda kutafuta mambo ya maisha kwenye Biblia, si ndio? So you need eyes that see. That's the reason why we pray. Lakini I was telling you last Sunday, nikasema vovote itakavyokuwa, kama utaanza na maombi alafu uingie kwenye neno, lakini hakikisha kwamba kadri unavyoendelea kusoma neno la Mungu unalisoma ukiwa katika hali ya kuomba, kwa sababu neno kuna vitu linakuonesha kuhusu wewe, kuhusu watu wako, kuhusu whatever it is ambacho unakitazama kwenye hayo maandiko matakatifu. Na namna nzuri ya kupokea kile ambacho neno la Mungu linakuonesha ni kukipokea kwa maombi, kusema Bwana, iwe kwangu kama ulivyonionesha kwenye neno lako. And so I gave you two examples from the Bible ya namna watu walivyopokea maneno ya kinabii ambayo Mungu alizungumza nao. Wa kwanza ni Mariam alipoambiwa utachukua mimba bila mume, mwitikio wake wa mwisho ulisema hivi, iwe kwangu kama ulivyosema. Haulipokei neno la Mungu kimya, unalipokea neno la Mungu kwa kusema. Mariam alivyoambiwa vile hakuondoka tukisema, madamu nimeambiwa hivi basi imeisha. No, there is what she said in response to what God said. Mungu anapozungumza na wewe, namna unavyomuitikia ni jambo la muhimu sana. Mariam alipozungumzishwa aliitikia kwamba iwe kwangu kama ulivyosema. Na wewe unapozungumzishwa itikia kwamba Baba, hiki nilichokiona nimekipenda. Haya maisha uliyoyafunua kwenye neno kuhusu mimi nimeyapenda. Iwe kwangu kama ulivyosema kwenye neno lako. You start doing that ungali ukisoma. Kuna kitu nilikwambia Jumapili, neno la Mungu unalolipokea alafu likaumove moyo wako, ukaona kabisa yeah, hii ndiyo kweli ya maisha yangu, likakuexcite, alafu haukuliombea wakati unapolipokea, kuna uwezekano mkubwa sana baada ya kulipokea likapotea. Usiende hatua ya pili ya kulifanyia kazi. Kama unataka kwenda hatua ya pili ya kulifanyia kazi, anza kulifanyia kazi unapolipokea. Na namna ya kwanza ya kulifanyia kazi neno unapolipokea ni kwa kuomba nalo wakati unapolipokea. Are you sure you're hearing me? Again, ni mambo rahisi lakini sio mambo rahisi kwa sababu hatuyafanyi. Believe me, neno linapokuja alafu linakufunulia mambo fulani kuhusu maisha yako, kuna hatua za uwajibikaji utatakiwa uanze kuzifanya ili likupe matokeo. Hizo hatua unaweza usiweze kuzifanya baadaye kama hukuifanya ile ya kwanza ambayo ni kuomba na neno. I'm repeating ambacho nimezungumza na wewe Jumapili. This is a repetition. Do you pray with the word of God? When you see what you have seen and you love it. Yes, I love what I see. Because you know, Neno la Mungu linapokuja linaanza kukupa visions za Mungu. Linakupa maono ambayo Mungu anayo juu ya maisha yako au juu ya jambo fulani. And when that picture is painted, when that picture is painted in your spirit now, it matters how you respond. Your Father, I love what I see. You hearing it? I love what I see. Mwambie Baba, ninafurahia ninachoona. Hii picha kuhusu maisha yangu ninaipenda. Hii picha kuhusu familia yangu ninaikubali. Iwe kwangu Bwana kama unavyosema. I want this. Amen. I really hope kwamba wewe ni mwanafunzi mzuri wa Biblia. Do you study your Bible? Tukisema tu trace kabisa hapa usomaji wa Biblia wa wapendwa, na hapa naongelea wapendwa nyie ambao ni deep, utashangazwa. People don't have time with the word of God. A day shouldn't go without you studying the word. You know when he says utupe leo mkate wetu wa kila siku, kabla ya mkate wa tumboni anaongelea mkate wa rohoni ambao ni neno la Mungu, kwa sababu ndio picha ya mana ambayo Israeli walikuwa wanaiokota kule jangwani. Sasa mind you, mtu hatoishi kwa tu ni neno muhimu hapo. Hao anasema mtu hatoishi kwa mkate. Mtu hatoishi kwa mkate tu. Jaribu bila mkate tuone kama utatoboa. Utanyakuliwa kabla ya muda. Praise the Lord. Mwambie rafiki yako omba na neno. Mwambie tena.
Omba na neno.
Mwambie tena.
Omba na neno.
Mwambie omba na neno.
Omba na neno.
Pray with the word of God.
Pray with the word of God.
Utaanza kuona jinsi ambavyo maombi ni rahisi. You see, sometimes watu wanaona hivi ukishakuwa hivi mchungaji hivi ni kama vile yani wewe kila wakati hivi frequency zako zinadaka tu kirahisi, yani unaweza tu yani unatembea kama vile yani unatembea no sir. Mpaka leo hii kuna wakati hivi na najua kabisa muda wa kuomba umefika, lakini haleluya, na najua natakiwa nikuombee wewe, ila sina wewe unakuwaga hivi. Kwa asilimia kubwa ni kwamba watu wengi muda wa kuomba hivi umefika, alafu haoni ile breakthrough ya moja kwa moja ya kuanza kuomba, si ndio? Namna rahisi kabisa ya kujiamsha uanze kuomba ni kutafakari neno la Mungu. It works for me 24/7. Yani hata ningekuwa ninasikia ukavu kiasi gani wa kuomba, just give me like 10 minutes nitafakari andiko fulani, kwa sababu there is this impact ya neno la Mungu. Kuna kitu neno la Mungu linafanya na roho ya mtu. You hearing what I'm saying? Kuna kitu neno la Mungu linafanya na roho ya mtu. Roho inaamka, unafika mahali ambapo now I can pray. The breakthrough is right there. I know wengi tumejua kwamba ukitaka kuanza kuomba anza kwa kuabudu. That one, it works so. It does. But zimewahi kutokea nyakati ambazo unaabudu alafu ibada inakwambia kwamba you are not doing well. You try, unajitahidi kuabudu hivi lakini the breakthrough is not there. Try meditation. Jaribu kutafakari neno. Unajua kwa nini unapata ugumu kuanza kuomba? Ni kwa sababu saa hiyo roho yako imekuwa crowded na mambo mengi sana. So namna ya kuileta roho yako mahali ambapo sasa inaona sawa na Mungu, it's easy. Kuna kakitu hivi Mungu anakuonesha tu tap, alafu kana trigger ile zeal yako ya maombi ndani. You just when you kakitu kadogo tu you see pap and you start praying. Maombi hayatafeli ukianza na neno. Umenisikia watumishi wa Mungu? Yeah.